Haki inakaa sasa ni kama ni ngumu, but how we pray to God we just find justice. As much as we are just pleading for justice, me I'm willing to find my husband the way he is. Juu hata nashindwa nataka kwenda kuambia nini watoto. Leo nimetoka kuambia naenda kuwaletea babao. Mi naweza waambia tu watusaidie, watupatie tu Brian venye hako tu. Me I'll just take him the way he is, whether dead or alive. Akiwa ameumizwa, I'll just nurse the wounds. Hao watu wanatuzungusha, wanatuambia tu wanachunguza, wanachunguza, but there is nothing. Our respond, our KWS, they have not talked, they are not talking, but all I can just pray is that watupatie tu venye tu hako, whether dead or alive, me I'll just take him, kwa sababu KWS hata wajatokea. Unajua kuna kuwaga pia ile unakuwa remorseful, but even they have not been remorseful, hakuna kitu amesema.
Matumaini ni makubwa kwa Wakenya kwa sababu koti imeamuru kwamba Brian Odhiambo afikishwe hapa mahakamani akiwa hai au amefariki. Na mara ya mwisho Brian alionekana mikononi mwa KWS. La kushangaza ni kwamba wengine wote wameweza kufika hapa, lakini KWS bado hawajafika. Kwa hivyo kesi imeahirishwa kuwapatia muda waweze kufika, na sisi tunasema kwamba leo hii tunataka Brayo aweze kuonekana, watu waambie mahali wamepeleka Brayo, kwa sababu hivi vitendawili na michezo ya paka na panya imekuwa mingi sasa, karibu wiki 2, na hili jambo linazidi kutia watu tumbo joto. Kwa hivyo leo hii koti imeamuru aweze kufikishwa hapa, na tunatarajia kwamba watamfikisha hapa akiwa hai ama akiwa maiti.
Mi hata nilifikiria nitampata hapa, na ndio maana nilimbebea jacket akuja avae. Amekulwa na baridi ya kutosha na sijamuona, ninamngojea.